Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Afya iliyosomwa bungeni na Waziri Ummy Mwalimu inaonyesha watoto wenye chini ya umri wa miaka 5 43,518 walilazwa kutokana na kichomi kikali. Wasilisho hilo pia linaonyesha watoto 34,445 wenyewe walilazwa kutokana na malaria, wengine 32,503 walilazimika kulazwa hospitalini kutokana na kusumbuliwa na maradhi ya kuhara sana. Takwimu hizi za miezi 9 zinatusukuma kumtafuta daktari bingwa wa watoto Dr. Mwakasege kutaka kufahamu kitaalamu nini kinasababisha ongezeko hili la magonjwa yasiyoambukiza kwa watoto.
Chanjo zimekuwa zikitolewa kwa ajili ya kuwafanya watoto wasipate maambukizi hayo, ambazo zinasaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado kuna asilimia chache ya watoto ambao bado wanakuwa hawajapata chanjo. Lakini pia kunakuwa kuna mazingira binafsi ya watoto. Kwa mfano, mtoto mwenye lishe duni. Mtoto mwenye lishe duni akipata ugonjwa kama wa malaria au ugonjwa wa kuharisha, kwake inakuwa inamletea hatari zaidi kuliko mtoto ambaye ana lishe bora.
Upungufu wa damu kwa watoto, kushindwa kupumua na kuungua pia yametajwa kama magonjwa korofi kwa watoto katika kipindi hicho.
Ugonjwa wa upungufu wa damu. Hii ni tatizo sana la nchi zinazoendelea. Watoto wengi sana wana upungufu wa damu, na upungufu wao kwa wengi unatokana na upungufu wa madini ya chuma ambayo inaitwa iron. Na watoto madini ya chuma haya wanayapata zaidi kupitia lishe. Kwa watoto wengi vyakula wanavyokula vinakuwa havina madini ya chuma ya kutosha. Kundi jingine ambalo linaongoza katika hivyo vifo vya watoto wa chini ya miaka 5 ni ajali kama za moto. Mfano, mkiwa mnakunywa chai, chai na moto inawekwa wapi? Kwa mtu mzima utajua chai itakaa hapa, lakini kwa mtoto ujue kabisa kuna uwezekano atavuta kikombe kitamwangukia.
Maelezo haya yametufanya tuwatafute wazazi wanaouguza watoto hospitalini.
Katika kubandika uji, mtoto alikuwa pembeni anarukaruka kwenye kitanda, ule uji ukamwagikia.
Ninapokuwa nimemweka kitandani kabla sijashusha neti, au labda usiku mkono wake ukawa umeegemea kwenye neti pasipo mimi kujua, ndicho ninachohisi mbu akaja akamng'ata wa malaria akamwambukiza malaria.
Kutokana na kadhia hii ya magonjwa, Wizara ya Afya imesisitiza utolewaji wa chanjo kwa watoto ili kuweza kuepuka magonjwa haya na vifo vya watoto vinavyotokana na magonjwa hayo.
Lakini juhudi mbalimbali ambazo zitatusaidia katika kuendeleza kushusha vifo hivi, ambapo pia serikali na kwa kushirikiana na wadau vinatekeleza. Kwanza, moja ni kuenea kwa chanjo, na huu ninatoa wito kwamba kwa jamii kuhakikisha watoto wote ambao wanastahili kupata chanjo wapelekwe kwenye vituo vya kutolea huduma ili waweze kupata chanjo stahiki. Lakini namba mbili ni kinga na matibabu dhidi ya ugonjwa wa malaria, na hapa tunasisitiza matumizi ya vyandarua.
Aidha, kwa sasa jitihada kubwa zinaelekezwa katika kukabiliana na afya ya magonjwa yasiyoambukiza hasa kwa watoto ambayo yamekuwa yakisababisha vifo kwa idadi kubwa ya watoto. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.